Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Unaenda kwa mganga, nataka kumloga fulani alale kitandani asiamke, ikiwezekana mpaka afe. Huo ni uchawi, ni shirki hiyo. Ushaelewa? Na tukatae tukubali, Waafrika si wachawi sana tu sana.
Hapo kuna uchawi umelogwa na nani?
Na sijasema nimerogwa, nasema wachawi, kwa sababu kama kitu kimeandikwa kwenye dini kipo, we nani ukipinge?
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Au sio? Ni time nyingine tena na kubless na exclusive interview. Tuko hapa nyumbani kwa Madam Wastara. Tumekuja kupiga naye story nyingi sana. Unafahamu kwamba siku zote tunapokuletea mahojiano ya Wastara amekuwa akiongea vitu vingi sana ambavyo vinajenga, lakini pia ana stori zake nyingi sana. Ukiangalia maisha yake ni mwanamke ambaye amepitia changamoto nyingi sana. Unaweza kusema huu ni mwanamke wa shoka. Kwa hiyo ana stori nyingi sana. Kuna time unaweza ukafly, lakini kuna time unaweza ukahuzunika. Yote hayo yanapatikana kwa Wastara. Tuko hapa nyumbani kwake tunapiga naye story. Unaweza kaniita Ayman, niko hapa kuchalazia hii interview ambayo ina details za kutosha. Ni kesi kwamba ulikuwa umemiss Wastara, ni huyu hapa tunapiga naye story. Kwema?
Kwema kabisa, niambie.
Asafi. Nataka nianzie hapa kidogo mimi. Wewe hata ukiwapo kuna majukumu yako mtaani, ni salamu gani ambayo unaipenda? Shikamoo ama mambo?
Actually mimi sichagui salamu kwa sababu kuna watu wanastahili kuniamkia, lakini hamna kitu napenda kama kusikia asalamu alaikum.
Okay. Sawa.
Kwa sababu hii huwa haijalishi ikiwa Muislamu, ikiwa Mkristo unaweza kusalimia hivyo. Na hii pia haijalishi kama wewe mdogo au mkubwa, ukishatoa tu hiyo salamu basi huna haja kusema shikamoo.
Okay, sawa. Mwaka 2024 tuko miezi ya mwanzo mwanzo kabisa. Nataka tuanzie kuna mipango yako. Umejipanga vipi? Kwa sababu ma legend ni kama mmetolewa kuna mchezo hivi. Hamupo kabisa kuna tasnia ya Bongo Movie.
Hapana, tupo. Unajua kitendo tu cha kuwa hatuna market ya kupeleka filamu hii kidogo imetuangusha kidogo, naweza kusema hivyo, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wasanii wengi wengi sana wameingia kwenye biashara, kitu ambacho mwanzo ilikuwa hamna. Yaani mtu anakuwa na pesa anazo muda wote, kwa sababu anaitwa filamu hii, anaitwa filamu ile, anaitwa huku. Kwa hiyo hii inakuwa inamfanya mzunguko wa pesa unakuwepo. Wengi ndio kama hivyo washajisahau, wakajua hela zitakuwepo kila siku. Hawakuweza kuwa na biashara kwa wakati huo, kitu ambacho sasa hivi kinawapa hard time. Na sasa hivi kumeingia mfumo wa tamthilia. Tunawashukuru pia Azam kwa kuweza kuwapokea wasanii mbalimbali na tamthilia mbalimbali, ambazo tamthilia tuna wasanii wapo hapo tunawaona wanapeleka kazi zao, lakini tupo. Ila kwa upande wangu anasemaga wakati mwingine mipango ni bora mtu aje aione kwa vitendo. Kuna watu umeona, na nimejifunza hilo kwa sababu sisi binadamu sio wote tunapendeana mazuri.
Sio maneno.
Na tukatae tukubali, Waafrika si wachawi sana tu sana.
Hapo kuna uchawi umelogwa na nani?
Na sijasema nimerogwa, nasema wachawi, kwa sababu kama kitu kimeandikwa kwenye dini kipo, we nani ukipinge?
Ukisikia kwamba mtu anasema kwamba kuna uchawi, huenda naye alienda kwa mganga akagundua kuna mtu ameloga, si ndio unakuwa umeenda kuloga huko?
My dear, naweza nikakuchambua ulivyo wewe, afu wewe ukaniona mimi mchawi sasa. Yaani wewe naweza nikakuchambua mazuri yako na mabaya yako na shida ulionayo, ukasema huyu Wastara mchawi kweli kweli, lakini ni uwezo tu niliopewa na Mwenyezi Mungu, kitu ambacho kwangu mimi kipo tu ambacho siwezi kukitumia kwa manufaa wala nini. Kipo, Mungu mwenyewe anajua kwa nini amenipa. Labda mwishoni huko anaweza akanipa kazi ya kufanya.
Sasa wewe mganga sasa.
No, huu kuwa mtu mwenye kuelewa matatizo ya mtu, mi nikitaka ndani ya nusu saa nakujua jina lako tu, yani unipe jina lako ndani ya nusu saa nakujua. Sasa kama ninaweza kuona vitu kama hivyo, nashindwaje kuona mtu anayenizunguka? Nashindwaje kuona bwana kuna mtu fulani anafanya hivi sasa hivi yuko sehemu fulani, umeona?
Kwa hiyo ninaposema hivyo, sisi kila mtu anahitaji riziki. Kuna mtu mwingine anaweza kuona kwamba wewe unaziba nafasi yako, kumbe ni akili zake tu zinamdanganya kwamba wewe unaziba nafasi yake. Kwa anachokifanya hapo, anaona huyu mimi nimshushe tu ili mi niwepo juu, lakini anasahau kwamba riziki Mwenyezi Mungu alishaitoa, na Wastara atabaki kuwa Wastara na mwingine atabaki kuwa mwingine. Kwa hiyo kama Mungu alishampangia huyu mtu kuwa hivi, binadamu utahangaika tu, lakini utashindwa. Kwa hiyo unapokuwa unaweka malengo yako, uchawi sio kwenda kuroga kwa mganga tu. Hapa pengine hii itakusaidia. Uchawi upo mwingine wa aina mbili kama sikosei. Uchawi wa kwanza macho. Macho ni uchawi mkubwa sana. Unaweza ukahangaika kwa waganga wewe, shida yako haiishi. Kumbe macho yamekupa hasad. Mtu amekutizama labda kwenye njia ya kipato chako, kakutizama kwa jicho baya. Mjomba, utahangaika wewe mpaka ushike adabu yako, hadi uje usikie kwamba hili ni jicho ndio limekuletea madhara kwenye kazi zako. Basi utakuwa umepoteza muda sana kulijua. Kingine, mdomo. Mdomo ni uchawi mkubwa sana. Mtu anaweza akakuguna tu, lakini ikawa kwako madhara. Tena inaweza kuwa madhara ikakuletea maradhi, ikakuletea kama hivi kukosa hela, kuvurugana na watu, vitu kama hivyo. Kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu anajua kwa nini aliviweka hivi vitu. Sawa? Kwa hiyo na ndio maana sisi Waislamu tuna baadhi ya dua tunaambiwa tukitoka tuombe, tukiingia kwenye magari, tukirudi nyumbani, tukitaka kulala. Yaani kuna vitu tuombe, au kuna baadhi ya kama hivyo dua tusome kwa ajili ya kuviondoa vitu kama hivyo ambavyo kwa macho ya kawaida sisi wote hatuvioni. Hapa tuko watu wangapi? Tuko wanne hapa, umenielewa? Lakini hapa hapa tulipo inaweza kuna mtu ana jicho baya, yeye mwenyewe hajijui. Ana mdomo mbaya, yeye mwenyewe hajijui. Anaweza tu akaropoka lakini ikamletea madhara kwa mtu mwingine.
Tutarudi hapo. Nataka nifahamu Wastara, hii elimu ambayo unaizungumza hapa, mimi kwangu ndo ngeni hivi, natambua kwamba kumbe Wastara bana ana kitu cha ziada. Hii elimu wewe umejifunzia wapi? Hii tunasema elimu highlight.
Hiyo nafikiri hata kwenye Bible ipo, kwenye Qur'ani ipo. Huko ndo nilikoenda kuipata mimi elimu, nilienda kuisoma na mimi nimesoma kiduchu sana dini kwa uelewa wangu, nimesoma hadithi au nimehadisiwa hadithi nyingi za zamani za manabii huko za mitume na Nabii Isa, za kina Musa hivyo. Kwa hiyo kwenye hadithi pia zipo story ambazo zinakuelezea hizo, nini maana ya jicho baya, nini maana ya mdomo mbaya, ya uchawi ukoje, uchawi upo haupo, upo unathibitishiwa kabisa. Japo kwa upande wangu katika kitu nisichokiogopa mimi basi ni uchawi.
Okay, sawa. Kwa namna ambavyo umezungumza na usanisha maisha yako wewe ambayo hapo umezungumza na elimu yako kidogo ambayo umeipata na tasnia nzima, aidha ni tasnia ya uigizaji ama tasnia ya amini kwamba ni Bongo Flava pamoja na Bongo Movie. Sawa. Hawa watu wenye majina makubwa ambao tunawasikia, wana majina makubwa, wanafanya vizuri kuliko wengine. Sawa. Unaweza kusema mbona kama kipaji chake cha kawaida, mbona kama utengenezaji wake movie ni wa kawaida, lakini ana jina kubwa kumzidi fulani ambaye anafanya kazi kwa bidii zaidi. Wanataka kuniambia hao watu wenye majina makubwa kwenye tasnia wanaloga?
Hapana, sio kweli.
Sasa mbona unakimbia tena wakati?
Sikimbii, nakaa vizuri ili nijaribu kukuelewesha na hapo. Kuna mtu Mwenyezi Mungu mwenyewe amempa bahati, yani ana nyota yake ya peke yake. Hata ufanye nini huwezi, utamchelewesha tu na kumzuia zuia kidogo, lakini hauwezi kuzima kile kitu alichompa Mwenyezi Mungu. Na mtu wa namna hii pengine hata mganga hamjui na wala hajawahi kwenda. Umeshanielewa? Na wala haamini pengine kuhusu hayo mambo. Lakini mambo yake yanaenda vizuri, anafanikiwa, anachokitaka anakifanya. Na inawezekana mjomba umefungua sehemu ya chipsi nzuri, umeipamba vizuri sana, lakini akaja huyo jamaa huyo, mafuta yake anakaanga wiki hayo hayo, lakini ni anauza paka unajiuliza watu pale wanafuata nini.
Mshaelewa? Lakini ile ni bahati, sijui niseme karma aliopewa na Mwenyezi Mungu au ni kitu kama hiko. Sio kwamba watu hawatumii uchawi. Sawa? Wapo wanaotumia na wapo ambao wana nafasi hizo ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Yaani ni watu wenye bahati, wenye nyota, wenye kukubalika pasipo kutumia uchawi. Hivi vitu vipo na utashangaa. Mtu unashangaa huyu kweli yuko hivi, mtu kila anachokifanya kinakubali. Na pengine hata huyo Mungu mwenyewe hamuombi, hajawahi hata kumuomba hata siku moja. Umeelewa? Lakini tu kile kitu yeye alishabarikiwa na kinafanya kazi, na yeye ukienda kumpa stori zozote, ukienda kumpa stori za Mungu hawezi kukuelewa, ukimpa stori za kwa waganga hakuelewi. Yeye yupo yeye kama yeye na mambo yake. Umeelewa? Labda mpaka yamkute mambo hivi ndo anaweza kaka kusikiliza, kama unamwambia mambo ya Mungu sasa hivi kuna Mungu baada ya, lakini vitu hivyo vipo.
Kwa namna ambavyo umezungumza hapo umenifanya kidogo niwe interested sana na kutaka kujua hii elimu ambayo unaitoa hapa. Hebu tumwangalie kidogo huyu Diamond Platnumz Nasibu. Tumwangalie na Harmonize. Kwa elimu yako umeniambia kwamba una jicho kwamba ukitazama hapo unaweza kugundua.
Nataka nifanyie
Hawa watu ukiwatazama katika elimu yako wanatumia shiriki eh?
dawa wanaoga bana. Wote wanaoga dawa, siwezi kusema uongo. Tunataka niseme kweli. Dawa
Kwa jicho lako umeona wanaoga dawa.
yeah, wanaoga, lakini wanaoga kwa sababu gani? Mwingine anaweza kawa anaoga kwa sababu ya kujikinga na uadui. Mwingine anaweza kawa anaoga ili aonekane sana, asikike sana, watu wakimuona tu shangwe. Ushaelewa? Ziko hivyo yani. Na tukizungumza swala la kuoga dawa ni wengi, hawana idadi.
Hujaioga.
Nishaoga sana, wala siwezi kukatalia. Lakini nimeoga kwa sababu gani?
Sasa kuna kuoga dawa sio uchawi.
Sio uchawi babu. Miti Mwenyezi Mungu kaishusha hapa ili tuifanyie kazi. Utasemaje uchawi? Uchawi ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mimi nataka kuwa tajiri. Sawa? Mganga kukwambia lete kuku, lete sijui vifaranga, lete sijui vitu gani huko, tutoe kafara ya mtu. Huo ndio uchawi. Unaenda kwa mganga, nataka kumluga fulani alale kitandani asiamke. Ikiwezekana mpaka afe. Huo ni uchawi, ni shirki hiyo. Ushaelewa? Lakini mimi naumwa, nahisi nina majini yananisumbua, usiku napiga kelele naota ota mandoto ovyo. Nishinde sana, nachukua chumvi na majani ya ndimu naoga. Nachukua chumvi sijui na nini na kivumbasi naoga. Utaniambia nafanya uchawi hapo mjomba?
Zote hizo unazitaja dawa hizo.
Mimi nazijua. Mimi nimeishi vijijini mjomba.
Okay.
Alafu
Nahisi hapa nimefika mahala pake kabisa. Maswali yangu yote ambayo nilikuwa najiuliza kichwani hapa nitapata majibu. Tuliona hapa kuna moja ya video clip ambayo mwanamuziki Diamond alionyesha kwamba popo ananing'inia kwenye nyumba yake. Nyumba ina singboard nzuri kabisa, tiles, rangi za kutulia, lakini akakuta popo ananing'inia kwenye taa zake. Akasema jamani, wapinzani wangu mmeamua kunitumia popo. Afu kesho yake Harmonize akasema ukiona mtu anakuzingua mtumie popo. Hivi mtu akikutumia popo katika dini ama katika elimu haya inakuwa inamaanisha nini?
okay. Popo ni jini tunaweza kusema. Jini, mizimu mizimu.
Kwa hiyo Harmonize alikiri kumtumia mwenzake jini.
Inawezekana kwa sababu popo mpaka ukimuona kwenye nyumba ambayo unaiona nzuri imetulia, alafu akaingia ndani. Mjomba umeingiliwa. Popo mara nyingi huwa watu wanatumia kwa uchawi, kukutumia jini, sijui mizimu, yani kwa maana wanakutumia kwa ajili ya kukudhuru. Lakini pia anaweza ikawa huyo popo akaja akaganda tu sehemu akashindwa kufanya chochote. Inategemea na wewe uzito wako na uzito wa nyumba yako. Na vile vile anaweza kawa popo yupo, unampiga tu na mawe, unamfukuza, fanyi aondoke kwa sababu kuna kitu anataka kukifanya. Kwa hiyo sio yeye tu, vidudududu vingi vinakuwaga vinageuka kuwa viumbe aliyakuwa ni majini ambayo yanatengenezwa kiuchawi. Na jini kutengenezwa kiuchawi maana yake unamwandika jini na jina langu Unataka niwe sijui unavyotaka wewe, lile jina la jini kama ni Subiani, Makata, unaenda kuliandika kwenye ile karatasi na unaandika unachokitaka, unafukia chini. Kwa hiyo yule jini moja kwa moja anajua kuna kazi nimetumwa niende kuifanya. Sio kwamba jini anatokea pale, lakini yeye ana habari kwamba kuna mtu hapa amefikia amenituma mimi niende sehemu fulani. Kwa hiyo unakuta anaenda anafanya madhara kama hivyo. Kwa hiyo kwa alichokiona Popo, sisemi kwamba ni nini, huo kweli ni uadui ambao umeenda kumfuata Diamond, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atamnusuru. Na aliyekiri kama kweli kafanya haya, kitendo cha kuona uchawi tu kwanza tayari ni moja wapo umeushinda.
Okay.
Uchawi unapouona tayari unakuwa umeukata nguvu. Ya, tofauti na ile uchawi unakujia uone, unakuingia, unakuletea madhara, lakini kitendo cha kuona tu basi wewe ujue kabisa wewe ndio mshindi kati yako na ule uchawi.